Mechi imemalizika hapa, Yanga na Singida Black Stars. Yanga wanapanda kileleni kwa ushindi mnono kweli kweli. Niko na captain mashabiki wa Yanga. Bana, kwaje?
Bana safi.
Shwari.
Safi sana, nashukuru Mungu.
Kamele.
Ya sana.
Bana, ushindi mnono leo. Wanasema ilikuwa ni mechi ya mashemeji, wanacheza mashemeji. Unasemaje?
Wao wanasema mpira ni mchezo wa wazi. Tumeona, tumeshuhudia bato la kutosha, wameonyesha kiwango kizuri Singida, lazima tuwapongeze, lakini wameonyesha kiwango kizuri. Wamekutana na nani? Wamekutana na bingwa mtetezi, bingwa mwenye historia yake. Dar es Salaam Young Africans ndio timu pekee kwenye ardhi ya Tanzania ambayo ndio timu pekee ambayo inacheza mpira safi, inaongoza kwa vikombe, inaongoza kwa kuwafunga watu na inaongoza mpaka ligi. Kuna watu wamekaa pale kileleni, hata status ya WhatsApp nayo imejitahidi, ina kama saa 24 wao wamefika.
Hawajafikisha.
Yaani unakaa kileleni pale unaanza kusema nasikia baridi, nasikia baridi huko kileleni. Kileleni unasikia baridi wewe hata kama WhatsApp inakaa masaa mangapi?
24.
Wao wamefika masaa mangapi?
19.
Hawajafika.
Hajafika.
Sasa unaona sasa.
Hata 19
Hata 20 hawajafika. Wameondolewa. Kwa sababu utawala ule maeneo yale sio kwao.
mapema.
Yes.
Hawajazoea hiyo hali.
Hawajazoea na waondoke tu. Tunashukuru Mungu kwamba tumepata ushindi. Unaweza kuona vijana namna wanavyoendelea kupambana. Tuwapongeze sana technical bench, tuwapongeze wachezaji kwa namna ambavyo wamepambana kuhakikisha sisi tunapata furaha. Kiukweli tunaendelea kuwa na imani kwa sababu ukiangalia mpinzani wetu amevuta gepu mpaka sasa hivi tumeendelea kumwacha kwenye alama 2, na niwaambie tu wana Yanga tuendelee kupambana kuhakikisha alama 2 tunazishikilia mpaka mwisho. Tunasema kauli moja tu, kila mtu ashinde zake, mwisho wa siku tukutane mwisho wa ligi.
Bwana sawa, Allan Okello anafunga goli zuri.
Starboy. Malizia Starboy.
Starboy Allan Okello anafunga goli lake la 9 bila shaka.
Yeah.
Magoli mawili ndani ya mchezo mmoja. Wanasema lile goli ya Metacha Mnata ni kama vile Metacha alikuwa kama imamu hivi.
Kwanza ujue miguu ya kushoto inavyopiga faulo mara nyingi huwa haitabiriki.
Ndio.
Pale Metacha alivyokuwa amejiposition angeweza kwenda kule kulia, kumbe mpira hujaenda kule. Lakini pia inategemea na namna ambavyo alipanga beki line yake kwenye eneo lile la faulo. Inategemea. Lakini kama umepanga safu yako vibaya, mtu anapeleka, umeona Lionel Messi anapeleka pale pale juu. Kwa hiyo lazima tunaposema Allan Okello ni Lamine Yamal, tuna maana kubwa. Leo hii mmekwenda kushuhudia moja kati ya wachezaji bora kwenye ardhi ya Tanzania hii kwenye ligi yetu, ambao anafanya vizuri, Allan Okello, Starboy all the way from Uganda. Hatukumpata kwa kubahatisha. Harris anakwenda Uganda kumfuatilia mtoto mpaka kwa wazazi, mpaka mashemeji, mpaka wazee waliomlea wanaaga, hawakubahatisha. Anaendelea kuwafundisha wale wote waliokuwa wanambeza. Sasa hivi ameshazoea. Allan Okello anakula dagaa, anakula ugali. Allan Okello anakula viazi vya chipsi.
Bwana.
Allan Okello anakula miogo, kashazoea sasa. Ndio faida ya hivyo vitu anavyotupa ndio hivi hapa. Unaweza ukaona goli la pili alilofunga lile.
Wanasema
Wewe umelionaje?
nzuri sana.
Na alikuwa anakwenda kuweka hat-trick hapa. Usimfananishe Allan Okello na watu wa ajabu ajabu.
Wanasema chama ni bora.
Ndio maana nimewaambia kumfananisha Allan Okello na Chama mnamkosea heshima jamani.
Ndio.
Huyu ni kijana mdogo ambaye ana use brain, sio umeelewa? Anatumia akili. Huyu ni mchezaji ambaye amekuja kucheza mpira. Huyu sio mchezaji wa yule kwamba mkabidhi zigo la burungutu la mihirizi akae nayo. No, Allan Okello.
Unalenga kumsema nani kwenye burungutu la hili?
Ndio nakwambia wewe fikiria mtu alikuwa ameshazeeka, kashaenda kutafuta timu nyingine huko kaondolewa kwa kiwango kibovu, akaenda huko akaenda huko. Mwisho wa siku amekwenda kwao, wamempeleka kwa mganga Zanzibar.
Hapo wamenani chama.
Wewe umeona wapi Okello aende akahangaike na waganga? Yaani wao watu wanakujua ushagazeeka kitambo, wanakurudisha kwa mizizi ya dawa. Sisi hatufanyi hivyo vitu. Hichi kiwango nachoona kila mechi, mechi ya jana wamempa man of the match. Wewe man of the match umefanya nini? Haya sawa, wanajitahidi kumtengeneza, wamemtumia mpaka mgeni aliyekuja kwa masuala ya kitaifa, wakamwambia muone huyo hapa.
Assist mbili.
Huyo hapa Chama na biduka bu. Yako magoli baba amepigwa. Paul Peter, umeona mgoli ule pale? Na wakimnyima Paul Peter goli la msimu. Tunao.
Bwana we. Ile acrobatic inazidi ya Chama kwenye dabi. Wanasema lile la dabi amefungwa Diarra.
Nakwambiaje? Yaani kuna magoli tena, hii ni wiki ya magoli mazuri. Amefunga goli mchezaji wa Namungo. Tunani nimemsahau kidogo yule. Miguu yake kwa hivi anagula tege kidogo. Amepiga bonge moja la mua kamba. Amefunga goli mtoto mmoja kutoka Coastal Union.
Jana hiyo.
Juzi ile.
Mabadi mabadi.
Achana na ile ya jana dhidi ya Simba. Mchezo wa Coastal Union waliocheza majuzi kati hapo.
Goli moja kali sana mtu kafunga akiwa eneo la katikati. Sio, umeelewa?
Kwa goli la Chama sio chochote, ya kawaida.
Sio chochote, amefungwa magoli mengi. Mimi nakwambia amefungwa, yani ni wiki ya magoli matamu.
Makali.
Na Mungu alivyokuwa fundi anaendelea kushusha magoli matamu na makali zaidi ya yale.
Eh bana,
Sasa tuwaambie tu chukueni goli la Popita, mwende mkamuonyeshe mheshimiwa. Kesho sasa atakuwa sijui wapi pale anaongea. Mwende mkamuonyeshe, itapendeza.
Walione.
Eh bana, anayeongoza kwenye ligi ya magoli ana magoli mangapi? Faisal ana goli 10.
Faisal anafanya goli 12 nafikiri.
Ana goli 12. Ana goli 10 bwana.
10 na goli 10. Yeah, bila shaka 10 kama sio 11.
10 au 11.
10 au 11 hivi.
Yes. Taa nyekundu inawaka hiyo. Allan Okello anakuja.
Anakuja. Anatisha.
Yaani hapa assist alizofanya, magoli aliyofunga. Yaani mchukue Allan Okello. Yaani mpaka kufikia mwisho wa ligi, Allan Okello, niamini maneno yangu, atakuwa ndo mfungaji bora wa ligi yetu ambaye ameandika historia ya kuja dirisha dogo, lakini amekwenda kuibuka kuwa mfungaji bora. Mimi nikwambie, mchukue Chama, wachukue na viungo wengine wote wa Simba, changanya na timu zingine, watie kwenye blender, wasage kama juisi. Utamu aliokuwa nao Allan Okello hawawezi kumfikia.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.